Okay, tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia Shiro ambaye amekosana na Odhis hata ingawa namuita Omosh. In fact nataka kumuuliza kwa nini huyu anaitwa Odhiambo na anasema hapa anaitwa Omosh, ama hiyo ni jina kujibandika ama labda ni jina la tatu.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later. Call *355# and set your favorite song as your hello tune.
Haya, bwana producer nisaidie hapa. Sijui kama nimeweka namba vibaya ama huyo msikilizaji amezima simu tena. Hebu acha nijaribu tena, nibonyeze tena. Nafikiri ni kwamba nimeiweka vizuri. Kwani ameogopa tena patanisho? Shiro.
Please enter your complete PIN number.
Shiro amezima simu tena na ametuma ujumbe angependa kupatanishwa. Acha nijaribu tena. Ama labda
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
okay. Sasa sielewi, producer nisaidie. Ikiwa labda ameogopa kazima simu, hebu tupatie patanisho nyingine kwa sababu tutaki kupoteza muda, time inaenda. Ikiwa labda amezima simu ama uende kawa labda ni mambo ya network. Acha nijaribu tena kwa sababu pia huenda labda ni network kwa sababu okay, ngoja kidogo tu nijaribu mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Huende kawa labda ambapo ni network mahali yuko, lakini wacha nijaribu tena. Ikishindikana basi itabidi turuke kwa
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later. Call *355# and say.
Okay, hiyo itabidi turuke kwa patanisho nyingine tusipoteze muda. Patanisho ziko nyingi sana. Mwingine ambaye pia ametuma ujumbe ya patanisho huyu anasema jambo, mimi naitwa Joshua Oluoch, ana miaka 25, ako Kisumu, na anasema naomba unipatanishe na mke wangu anaitwa Sharon Chemutai, ana miaka 22 na tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja. Shida ilikuwa alitoka kwetu Ushago na sijui chanzo ni kipi. Okay. Kwa hivyo Joshua, na kupigia simu sasa hivi uweze kutueleza mambo yako na tuone vile tunaangazia kesi yako. Na patanisho huwa zinakuja nyingi hapa. Tukikupatia nafasi uweze kupatanishwa, usipoteze ile wakati, nafasi jamani. Na usitume ujumbe kama uko tayari. Kama uko tayari usitume SMS. Hapa tunataka tu wale ambao wako tayari tafadhali. Hivyo wacha nimtafute.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo sasa hivi tumeruka kwa hii nyingine ya Bwana Oluoch ambaye anasema amekosana na Chemutai. Kwa hivyo Oluoch, naomba ushike simu yetu wewe pia. Angalau hii yako angalau naona nasikia imeingia. Hello?
Hello? Yes.
Oluoch, habari gani?
Salama sana.
Ni Gidi hapa kutoka Radio Jambo. Naona umekosana na Chemutai.
Alitoka nyumbani
Alitoka nyumbani when?
ilikuwa mwezi wa tatu
Oh, mwezi wa tatu, last month.
last month. Tulikuwaga town Eldoret.
Ulikuwa Eldoret.
Nilikuwaga Eldoret. Saa niliamua nirudi nyumbani, kuna makazi zingine ndogo ndogo yenye ingefaa nikuje nifanye nyumbani
Nyumbani ni wapi?
Kisumu.
Oh, Kisumu.
Saa kukuja nyumbani baadaye akaanza tu kunyamaza nyamaza tu kwa nyumba, akaniambia kuna kitu yenye angefaa aende achukue kwao nyumbani. Nikamwambia ngoje bado nitafute pesa. Kufika mwezi wa tatu nimeshtuka tu hayuko, nimeenda kazi.
Ulikuwa umeenda kazi wapi? Hapo tu Kisumu.
Nilienda tu kazi Kisumu. Nimeshtuka tu hayuko, nimekuja kufika nyumbani napata kama hayuko.
Na naona mmekaa kwa ndoa kwa miaka 3.
Tumekaa kwa miaka 3.
Kwa hizo miaka 3 mlikuwa mnaishi naye wapi? Eldoret.
Tulikuwa tunaishi Eldoret.
Kwa hivyo hii ndio ilikuwa mara ya kwanza mnaenda nyumbani Kisumu.
Tulikuwa tunakuja tu kutembelea watu wa nyumbani na tunarudi.
Okay. Na uamuzi wa kuenda kukaa nyumbani mlikuwa mmekubaliana nyinyi wawili?
Tulikuwa tumeelewana
Na alikubali.
na akakubali, yeye ndiye akanisaidia kufanya kila kitu, tukakuja nyumbani.
Na je, huenda labda alikosana na mtu yote pale nyumbani, kama mama yako ama mandugu zako, dada zako?
Mama alikuwa anampenda sana. Hakuna mwenye alikuwa amekosana nayo.
Kwa sababu najaribu kufikiria ni nini inaweza mtoa pale nyumbani ikiwa mlikuwa mmekubaliana nyinyi wote kwamba mrudi nyumbani. Ama huenda aliona maisha yameanza kuwa ngumu hapo nyumbani.
Sielewi, hata mi nimechanganyikiwa, sielewi chochote.
Ulikuwa unashughulikia mahitaji ambayo anahitaji pale nyumbani?
Nilikuwa namshughulikia kila kitu yenye alikuwa anahitaji.
Na tangu aende mmekuwa mkiongea? Mmekuwa mkiongea kwa simu?
Kwanza alienda akamaliza 1 week anipigie. Baadaye nikatafuta kwa masista zake. Nikaambiwa hayuko. Sasa baadaye ndiye akanipigia na namba nyingine strange.
Oh, alikupigia?
Baadaye akanipigia.
Akisema nini?
Akinisalimia, kumuuliza chanzo ya kutoka. Haezi ji-explain.
Na watoto, mna watoto? Mnasema mna watoto? Mtoto mmoja?
Kuna mmoja.
Huyu mtoto aliacha nyumbani ama alienda naye?
Alienda nayo.
Okay. Na madada zake nao umemuuliza ni nini inaendelea? Wanasemaje?
Nimejaribu kuwapigia saizi hawashiki simu.
Hawashiki simu zako.
Ndugu yake ndio tunaongea nayo.
Ndugu yake anasema nini?
Na ndugu yake pia haelewi sababu yenye alitoka nyumbani, alitoka huku. Yeye hakuwa nyumbani lakini tulikuwa tunaongea tunaye.
Na chanzo cha kutoka Eldoret kwenda nyumbani ilikuwa ni kwa sababu ulikuwa unataka kusettle pale nyumbani Kisumu.
Nilikuwa nataka twende to settle nyumbani na yeye. Juu tumeshakaa town kwa muda mrefu, hatujaishi nyumbani hata kidogo.
Okay. Haya, nimekupata bwana Oluoch, wacha tumpigie Sharon tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh? Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu tumtafute mahali alipo. Tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Oluoch na mke wake Bi Sharon Chemtai ambaye anasema kwamba ameishi naye Eldoret kwa miaka 3 na mtoto mmoja. Na bwana Oluoch anasema alihisi kwamba labda wamekaa town sana waende nyumbani, na walipoenda nyumbani pale baada ya muda pale yule mwanadada Bi Sharon alitoka na kuweka kwenda zake. Amejaribu kumfuatilia, akampigia simu, akamsalimia, lakini aoneshe dalili ya kutaka kurudi nyumbani. Sasa anashangaa nini inaendelea. Madada zake hawashiki simu, ndugu naye anashika simu lakini haelewi kinachoendelea. Kwa hivyo ningependa kumtafuta Bi Sharon kwa hii namba
Please enter your complete PIN number.
ambayo nimepewa hapa ili waweze kuongea. Na jamaa anasema amechanganikiwa, hajui kinachoendelea kwa sababu leo mnapendana.
The number is currently busy.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sharon, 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 jamani, Sharon, shika simu yetu. Usiweke namba yangu busy, na wale ambao nampigia tafadhali kata simu ili tuongee.
Please enter your complete PIN number.
Hapa patanisho huwa ni kuongea tu, hakuna kumulikana, ni kuongea tu. Ikiwa labda unataka break pia unamwambia, ndugu yangu mimi nimeamua kuchukua break. Ikiwa labda umeamua,
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
wacha ni hold.
Safaricom is for you.
Wacha ni hold. Wacha ni hold. Wacha ni hold. Hello Sharon.
Ha?
Sharon sasa?
Poa.
Unanipata vizuri?
Eh.
Sharon, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema mmekosana kidogo na alikuwa naomba labda tumsaidie akuombe msamaha. Anaitwa Oluoch. Unamjua?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo anasema amechanganyikiwa, hata jui nini inaendelea. Mliamua kurudi nyumbani kutoka Eldoret tena ukatoweka. Sasa nashangaa nini inaendelea jamani.
Na siku tulikuwa tumeongea naye kwa simu tukaelewana. Hadi ako wapi?
Ako hapa kwa line, ako hapa. Oluoch.
Yes.
Sharon anakuulizia. Ongea.
Hello.
Mambo baby.
Poa.
Niambie.
Good afternoon.
Sasa umeamua unakuja lini? Lakini niko na stress juu yako.
Nilikwambia nitakuja ama? Eh?
Nimekuwa na stress haki, sijalala usiku. Hmm?
Sasa mbona unatumia process kubwa na sisi tulikuwa tumeelewana ama?
Tafadhali nimefanya hivyo juu last time nilikwambia ukuje na hiyo siku yenye ungefaa ukuje ulizima simu. Sasa niliamua tu nifanye hivi.
Sasa unapangaje?
Hmm?
Unapangaje?
Ikawa unaweza niambie tu siku yenye unakuja, hata kama nikutumia transport nikutumie tu ukuje immediately.
Okay, wacha tupangie Sunday.
Hmm?
Eh, Sunday.
Nikutumie Sunday.
Eh.
Uko sure utakuja?
Eh.
Sawa, tafadhali.
Sharon, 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 wacha nikuulize.
Mm? Mm? Eh.
Unanipata?
Eh, nakupata.
Na Sharon, kwani umeenda wapi jamani? Si huyu ni bwanako?
Eh, lakini niko Eldoret.
Umeenda kufanya nini Eldoret tena na mlikuwa mshaamua kwamba mnaenda Kisumu? Ama pale Kisumu umeona maisha imekuwa ngumu?
Hadi maisha imekuwa ngumu huko. Sitawezana.
Maisha imekuwa ngumu eh?
Mm.
Okay, na mbona hujamweleza mzee kwamba maisha imekuwa ngumu Kisumu, labda muendelee kukaa Eldoret kidogo?
Si nimemwambia anaanza ati anataka akae nyumbani. Sasa si kama anataka nyumbani akae huko.
Oh, kwa hivyo wewe ndio haupendelei kukaa nyumbani eh?
Sipendi huko.
Haupendi huko hata kidogo.
Mm.
Okay, Bwana Oluoch unasikia?
Nasikia.
Mke wako ni kama labda apendelei kukaa nyumbani huko. Na ndio maana labda ameamua kutoka. Na sasa Sharon, hapo Eldoret tunakaa kwa nani?
Niko kwa sister yangu.
Oh, uko kwa sister yako eh?
Yeah.
Okay, na shida kubwa pale Kisumu nyumbani kwa kina huyu ni nini?
Yaani kuna venye sikupenda
Au kupenda? Hukupenda watu vile na kuongelesha ama labda kazi ambazo ziko pale ama nini?
hii kazi, hata maneno ya lugha. Si unajua mimi ni Mkalenjin alafu ni Mjaluo.
Oh, maneno ya lugha pia. Hata una watu ambao unaweza piga nao story, kitu kama hiyo.
Mm. Eh.
Kwa hivyo unajipata uko lonely, labda uongee tu na bwanako peke yake.
Eh, na ni jioni ndio anatoka asubuhi anarudi jioni.
Anatoka asubuhi anarudi. Lakini kwani kwa hiyo familia watu waongee Kiswahili?
Ah, wanaongea lugha yao tu.
Wanaongea tu lugha yao.
Eh.
Okay, kwa hivyo haya ndio mambo ambayo ilikuchokesha ukaona urudi Eldoret eh?
Mm.
Lakini bado unampenda Oluoch?
Eh, nampenda.
Unampenda kama bwanako eh?
Mm.
Okay, naelewa sasa chanzo cha shida yenu. Kwa hivyo Oluoch, kuna vile mke wako ameshajieleza, kama huko unajua sasa tayari ameeleza.
Yes.
Anasema kuna language barrier pale nyumbani kwenyu, na anajipata kwamba labda anaboeka, hakuna mtu akuongea naye, wewe ni bwanake anakupenda, lakini unaenda kazi unarudi jioni, kwa hivyo anajipata yuko peke yake. Unaelewa?
Mm.
Na sijui kama hii mnaweza suluhisha namna gani, kwa sababu ndiyo naelewa kwamba wewe ungependa kukaa nyumbani kwa sababu pale ndiyo nyumbani na mke wako, lakini pia kuna mambo mengine mnaweza sikizana, muelewane, muweke balance eh? Ili muweze kujua vile mnaweza, kwa sababu najua mnapendana, lakini kuna hiyo tofauti ya labda hiyo mambo ya mali mnaweza ishi na mambo kama hayo. Sijui kama bado mnaweza vumilia vumilia muishiishi Eldoret mpaka Sharon aanze kuzoea zoea, mnaenda nyumbani labda weekend mbili mnarudi, ama labda baada ya mwezi moja ama siku kadhaa, ili mpaka azoee, alafu akishazoea baadaye inakuwa sasa mnaweza hamia nyumbani baadaye, kama kwa example mna retire hivi, hata kama Si retirement ati miaka 50, lakini hata kama ni miaka 30 hapa, kwa sababu nyinyi bado ni wadogo sana, una miaka 25 na ana miaka 22. Labda hiyo maisha ya village bado inamkanganya sana Bi Sharon. Unaonaje hapo Bwana Oluoch?
Nilikuwa nimemwambia tukae nyumbani at least hata 2 months peke yake. Ndio juu hata mi sikuwa napendelea nyumbani sana. Sasa nilikuwa namwambia tukae hata 2 months, 3 months hivi. Tushughulike na mambo ya shamba, tushughulike na mambo ya nyumba ndio tutoke tena.
Ah, uweke mradi ama msingi pale nyumbani eh?
Ndio hata tukitoka
At least mko na mahali, mko na kitu pale nyumbani.
tuko na kitu yenye tukitoka huko tunakuja tunapata.
Chemutai, unaelewa hiyo? Anapendekeza si lazima mkae pale kwa muda mrefu. Unaweza enda hata mwezi moja miwili, mweke msingi yenyu ya kimaisha, labda shamba muanze kuweka pale mlime, ama labda kama ni nyumba pia muweke pale. Alafu hata kama mko town hapo Eldoret, mnaweza rudi mnaangalia shamba yenu vile inaendelea, mnarudi tena town, ama unaenda pale nyumba unaangalia nyumba yako, unasafisha safisha, unapanda panda maua ama mboga hapo kando, tena unarudi town. Hiyo si itakuwa nzuri Sharon?
Si mbaya.
Hiyo si mbaya eh? Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba mnaelewana. Nafikiri kwamba hakuna shida kubwa, ni maelewano tu, muweze kuzungumza hata zaidi ili muweze kurejesha uhusiano kati yenu eh? Kwa hivyo Sharon umesema unarudi kumwona Oluoch on Sunday eh? On Sunday ama Saturday?
Sunday.
Utaenda Sunday eh? Okay. Haya, Oluoch umesikia?
Nimesikia.
Sharon anakuja on Sunday. Haya, hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari.
Sweetie, mi nimekupenda. Nimekupenda kama samaki choma. Nimekupenda sana. Anaomba ukuje tulee mtoto pamoja. Hakuna haja ukae mbali.
Sana kupenda.
Hakuna haja ukae mbali na niko mbali. Mtoto pia anatamani upendo ya baba.
Oh.
Umesikia?
Okay.
Sawa.
Haya, Sharon umeambiwa unapendwa kama samaki choma. Hebu mwambie bwanako maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Nampenda pia.
Mwambie tu Oluoch ama baba nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, Sharon sijui kuna mtu amemuita, amekata simu na akatoka mbio. Sasa sijui.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, bwana Oluoch.
Yes.
Nafikiri kwamba tumemaliza patanisho yako. Sharon amekata simu, sijui nini imetokea hapo. Nimesikia ni kama mtu amemuita, sijui ni dadake ama nani huyo.
Ni kama ni dadake.
Ni kama dadake amemuita eh? Kwa hivyo huyu ndio dadake ambaye unasema umekuwa ukimpigia simu lakini hashiki simu yako eh? Haya, anyway, wacha nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri hata zaidi, kwa sababu huenda kuna wengine wamepitia masaibu kama yako na wangependa kutoa ushauri eh?
Yes.
Lakini pole sana kwa hayo mambo yote unapitia, endelea kumbembeleza na baadaye huenda ukapata suluhu. Sawa?
Sawa.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.